Bwana, mambo vipi? Karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Bwana, karibu sana hapa tuzungumze soka, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie kitu muhimu sana ambacho wanakisema siku hii ya leo. Na hapa bwana, niko na mtu ambaye unatamani kumuona siku zote akitema madini, si mwingine huyu anaitwa Mchome Mapovu. Wengi wanamfahamu kwa jina la Mchome Mapovu, lakini sisi tunamuita Bwana Saidi au Side, sio? Huyu hapa na uzi wake wa Simba Sports Club. Mchome, vipi?
Bana, alhamdulillah.
Pole na safari bwana.
Bana, safari tumepoa, tunashukuru Mungu. Tumeenda salama kama Watanzania na tumerudi salama kama Watanzania.
Kama Watanzania,
Mimi nimesafiri kule kama Mtanzania ninaye support Young Africans.
sio kama shabiki wa Simba ambao wanaisupport Young Africans.
Hapana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu pendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alishawahi kusema kwamba linapokuja swala la mpira kwenye mechi za kimataifa, Watanzania tuwe wamoja.
Okay.
Sasa mimi nani kupinga agizo la serikali? Kwa hiyo linapokuja swala la kimataifa, nikipata nafasi ya kwenda Simba nitaenda, nikipata nafasi ya kwenda Singida nitaenda, nikipata nafasi ya kwenda Yanga nitaenda.
Sawa sawa. Malawi vipi, wanasemaje?
Malawi bana, kiukweli tumepata shida sana tuloenda, kwa sababu tulizomewa sana. Yaani kwanza mimi kilichonishangaza Malawi, baada ya goli lile moja walifanya sherehe. Wa sherehe iliyokuwa pale uwanjani hadi mimi nikashangaa. Hii sherehe hawa watu wamefuzwa. Hawajui kwamba kuna second round huku, wapige ile round ya kwanza kule wakajua, hawajui kama kuna kwa Mkapa. Oya, wamesherehekea. Na hapo nimejifunza kitu kimoja. Ukipata nafasi ya kusherehekea, wewe sherehekea unavyoweza, kwa sababu maisha hayakupi nafasi mara mbili. Pewa nafasi mara moja ya kusherehekea, sherehekea.
Hilo ni funzo kubwa sana kwenye maisha nimelichukua.
Kwa sababu licha ya wale Silver Striker kuwa na nafasi finyu ya kufuzu na ushindi mwembamba waliopata kwao, lakini walivyopata nafasi ya kufurahi walifurahi kweli kweli, yani walienjoy kweli kweli, yani hadi mwenyewe nikajisikia hamasa yani walishangilia wale jamaa. Safi sana. Unajua nchi za wenzetu bana, mpira kwao ni burudani. Yani unaona wale Silver Striker shabiki zao walisimama dakika ya kwanza hadi ya 90. Mimi nikaambia, hivi kwa nini si Tanzania tuwezi hili swala? Yaani kushabikia, kuisupport timu, kuipambania. Wa jamaa wamepambania hadi ile goli moja linapatikana, wao ilikuwa sherehe moja ya hatari. Hapo nikagundua Yanga ni giant. Yaani kama ingekuwa ni timu ya kawaida usikufunga goli moja ukafurahi kiasi kile. Yaani wenyewe hawakuamini kuifunga Yanga goli moja. Kwa wenyewe wanatambua kiasi gani kwamba walikuwa wanacheza na timu hatari na timu bora barani Afrika. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tulienda licha ya kadhia ya umbali wa safari, unajua ukifungwa.
Hivi mlichukua siku ngapi kule?
Tutoka hapa Dar tukalala boda pale. Boda tukavuka tukalala njiani tukafika kule asubuhi.
Niliona kuna watu walisema wamezuiliwa.
Kuna watu walizuiliwa tena masuala ya si nini inaitwaje ile yellow fever. Mambo yalikuwa mengi kwa kweli.
Wewe ulikuwa unayo Mchome?
Sasa mimi nakosaje yellow fever kaka? Sio kwa nayo, ni kwa nayo wenyewe. Mimi naikosaje?
Bwana Mchome, tukianzia hapo hapo kabla tujafika mbali. Young Africans wamepoteza mechi goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers ugenini. Je, unaona Young Africans wakija kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani hivi sasa, kauli mbiu kwamba tukutane kwa Mkapa, ambapo kwa Mkapa bwana ndo anaamini kila kitu kinawezekana, na rekodi ambayo labda pengine Young Africans wanayo katika michezo kama hii ambayo inahitaji sana kufuzu.
Yaani kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Sawa. Yanga hajatolewa. Yanga kapoteza mchezo. Unaweza ukaenda ugenini ukapigwa goli 3, ukaja ukapindua meza ukashinda goli 4 bila, ukatembea. Yanga amefungwa goli chache na hiyo ni advantage. Yaani miongoni mwa advantage Yanga aliyoipata ni kufungwa goli chache. Unajua hizi mechi za kimataifa, na maana kuna kitu kinaitwa home advantage. Na we mgeni ukienda kule ukipata goli la ugenini, goli lako lina thamani kwa sababu gani?
Mpira wa Afrika una fitina nyingi sana. Unajua kule Yanga kila kitu alichokuwa anafanya kwa anakosa. Yaani kila kitu anachokifanya ni kosa, filimbi kibao, kila kitu offside, foul, offside, foul. Kwa sababu gani? Yuko ugenini.
Lakini mzoefu kwenye mashindano.
Of course. Na ndio maana CAF licha ya uzoefu wa klabu ulionao, ukipata goli la ugenini bado wanakupa ile heshima, lile goli lako lina thamani kuliko goli la nyumbani. Kwa sababu gani? Wanajua sasa ukapata goli kwenye mazingira magumu. Unavyoenda mechi za ugenini, timu mgeni unaenda na malengo mawili tu, kwamba usare, ikitokea umefungwa ufungwe goli chache, alafu mechi utaimaliza nyumbani. Yaani target ni mbili tu, kwamba usare, ikitokea umefungwa ufungwe goli chache. Kushinda ni matokeo. Yaani hamna mtu anaenda ugenini kwenye mechi za CAF Champions League wala hii CAF Confederation Cup kwamba unaenda kwamba mimi naenda kushinda. Hapana.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mmoja ashinde mechi zake, lakini ukienda kule unahakikisha mpinzani ushindi anaopata yeye haukuzuii wewe nyumbani kufanya vizuri. Maneno, kwa sababu Yanga kafungwa goli moja. Ina maana Yanga akipata goli mbili tu Yanga kafuzu.
Kwa kwenye hilo Yanga tunaweza kusema Mchome Yanga amewini.
Yanga kawini kwa sababu kama angepigwa tatu ingekuwaje? Kama Orlando angeshonwa tatu ingekuwaje? Angeshonwa nne. Yanga aliendaga Belouizdad akapigwa 3-0. Akaja hapa akapindua meza. Yaani hiyo mambo yapo kwenye mpira. Sio Simba tushafuzu mara ngapi hapo kwa Mkapa? Yaani mechi ya mwisho tunakuja kufuzu hapa mara ngapi? Hadi Chama anapiga Chama baba. Nani kasema Simba endi nusu final? Kumbuka zile zao. Mechi ngapi tunafuzu kwa Mkapa? Yaani mechi unafuzia kwa Mkapa.
Kwa hiyo Mchome kwenye hili tunaweza kusema ushindi wa goli moja kwa Silver Strikers, tukutane kwa Mkapa ameyakanyaga, bora angeshinda mbili.
Yaani mimi ningemwona Silver Strikers kwamba ni timu bora, ningemkamata Yanga akamshona goli 5, goli 4. Huyo Chizifunga angeingia kambani mara 3. Lakini goli moja lenyewe la papatu papatu. Wenyewe wanashangilia ndio wanavua nguo. Sasa unataka kusema unacheza timu kubwa kaka. Kucheza na Yanga huyu kapata goli inabidi umshukuru Mungu. Kiukweli ndio maana wale jamaa walifanya sherehe kubwa sana. Mimi nakwambia kitu kimoja, hii mechi haijaisha. Na hata wenyewe wanaamini hii mechi haijaisha. Yaani ni ngumu sana kuja kumtoa Yanga kwenye mechi ambayo anataka ingie makundi au anataka ingie robo finali. Ni ngumu sana. Inabidi ujiandae kweli kweli.
Bwana, mechi inaenda kuwa chini ya Patrick Mabedi, Malawi mwenzao, na Young Africans walisema tukutane kwa Mkapa, wakaweka viingilio siku ya jana wakavitoa. Wakasema hii mechi ni free, mashabiki wameomba, kasoro tu upande wa VIP kule, mzunguko kote bure. Hiyo umeipokeaje Mchome? Kwa sababu tunaona mashabiki baadhi wamekuwa wakisema kwamba wenyewe wa Yanga wengine wana wasiwasi, wanasema kwamba Yanga haijawahi kufuzu kwenye mechi ambazo zinatoa free kwa mashabiki, lakini pia mashabiki wengine wa Simba wanasema kwamba Yanga anadhalilisha mpira, anadhalilisha taifa kuweka bure.
Unajua ni ushamba tu wa baadhi ya mashabiki. Haya mambo yashafanyikaga sana Afrika. Yaani ni michezo ya kawaida. Especially uwe na timu yenye tajiri wa kweli. Unajua kwa hivi, napozungumzia tajiri wa kweli, Yanga wana tajiri wa kweli GSM. Tena nilisikia katika ile barua ilikuwa imeorodheshwa magari yatembee mtaani abebe watu.
Mchome.
GSM tena mimi ningeomba GSM atoe na magari yabebe watu na pale mlangoni upate vinywaji.
Yaani watu waingie bure, wapewe vinywaji na wapewe na usafiri.
Esteem yao. Ngoja wewe inakuuma nini?
Wewe uliona wapi Mchome?
Wewe inakuuma nini?
Mimi najaribu kuhoji tu.
Inakuumiza wapi? Ni si yeye ameamua tajiri sana hela. Eh bana, mimi natoa labda icha 200 zizunguke mkoa wa Dar es Salaam zichukue mashabiki ziende Taifa, na ukifika pale Taifa unapewa kinywaji na wakati wa kutoka unapewa nauli.
Kuingia tu free ni tosha tu.
Kiamua unafanya. GSM akiamua na hela. Mamelodi dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo wa robo finali bure. Sasa kati ya Yanga na Mamelodi yupi ana platform kubwa Afrika?
Lakini Mchome,
Kati ya Yanga na Mamelodi yupi mwenye platform kubwa?
platform kwa upande huu
Yaani nani mkubwa Afrika?
Mamelodi ni mkubwa.
Kati ya ligi ya South, sijamaliza. Kati ya ligi ya South na ligi ya Tanzania ipi ina hela?
Afrika Kusini.
Sasa kwa nini timu ya South Africa imeweka bure alafu timu ya Tanzania ikiweka bure ni makosa? Ina depend. Sikiza nikwambie kitu kigumu mwandishi.
Nilikuwa nataka na mimi niongee point.
Haya, kwa
Mamelodi tunaichukulia kama Azam FC na inatafuta mashabiki sasa hivi. Ila Young Africans ina wanachama wake na mashabiki wake ambao wako yani bega kwa bega na klabu yao. Mamelodi Yenyewe haina mashabiki kama Orlando pamoja na Kaizer Chiefs.
Unajua wewe, nikwambie kitu kimoja kunako viingilio. Viingilio ni miongoni mwa chanzo cha mapato ya klabu. Kwamba utaweka viingilio na washabiki watachangia. Hebu tuende kwenye uhalisia wa mechi yenyewe. Yanga ameenda kule amepoteza. Sio unaelewa? Dhidi ya Silver Strikers. Huu ndio ukweli uliopo. Timu ikishapoteza, mashabiki wanapoteza morali automatic. Morali inakata. Umeelewa? Kuboost ile morali ya mashabiki lazima ufanye kitu cha tofauti ambacho kitawapelekea wao kuvutiwa kwenda uwanjani. Sio unanielewa? Na ndio maana nimekwambiaje, kama GSM ingempendeza angetoa na vinywaji pia. Alafu akawaambia jamani, wakati wa kutoka mkishangilia vizuri timu ikashinda mtakula teni teni ya nauli.
Ah bwana.
Shida iko wapi? Si hela zake tajiri. Alafu ngoja nikwambie, timu ya mpira inabidi uwe na viongozi ambao wako tayari kujitolea kwa hali na mali kwa niaba ya klabu. Ile pale ikipigwa full house, Benjamin Mkapa ya kijani na njano, huyo mtoto Silver Striker atoka wapi? Tena mimi niwaambie kitu kimoja.
Na vile vitochi mkawasha vile
Tena mimi niwaambie tu kitu kimoja. Wana Yanga, ukifanikiwa kuingia uwanjani, jua umekaa siti ya mtu ambaye kama usingeenda saa ingine Yanga ingeshangilia dakika 90. Kwa hiyo ukiingia uwanjani, umeelewa? Ukiingia uwanjani hakikisha, umeelewa, unashangilia ule mchezo dakika ya kwanza hadi ya 90. Hapo utamuona Pacome original, utamuona Doumbia original, utamuona Max mwenyewe na bwana mdogo Mzize yupo. Tena kama mimi Mchome Mapovu napewa chance ya kupanga kikosi. Mimi Mchome napewa chance ya kupanga kikosi kile cha Yanga cha mauaji.
cha mauaji.
Naanza na back four.
Akufua ambayo
Back four unaanza na mabeki wa 4. Hapo namba 2 naua. Naanza na Frank Assinki, naanza na Dickson Job, naanza na Ibrahim Bacca. Alafu naua namba 2 kule. Sio unaelewa? Kule kwa Israel Mwenda nafanyaje? Naua. Alafu huku kulia sasa. Kushoto kwa kucheza Shedrack Boka, mimi namtia Shabalala. Yaani inakuwa ni Frank Assinki, Baka, Dickson Job, Shabalala. Naanza na back 4. Hapo hata mbwa haipiti. Kwanza unakuwa una uhakika nyuma kwamba usalama upo wa kutosha, unapanda juu pale kati. Naanza na viungo hawa. Viungo hawa pale dimba la kati atengeneza ile triangle.
tatu.
Hiyo triangle hatari hiyo.
Hiyo triangle yako yuko nani? Andambwile au yuko Balakonte?
Hapo kwanza yupo Andambwile namba 6. Afu acheza na namba 8 wawili.
Nani na nani?
Duke Abuya, Mudathiri Yahya basi. Namba 8 hawa.
Wawili.
Sijui unanielewa? Alafu winga kule unamweka Max. Ambaye Max unaambia bado utakuwa una switch unakuja huku. Yaani timu ikishambuliwa unarudi nyuma kusaidiana na Frank Assinki. Alafu juu ya Max unamweka Mzize kama namba 9 kivuli. Kwa dada deki.
Winga ya huku
Wenga wako Pacome 10 Dumbia.
umemaliza mapema.
Blaza, dakika ya 3 chuma. Kwa sababu kwanza unajua wale jamaa wanapiga counter. Ushaelewa? Wakipiga counter stari mabeki hawapandi. Maana ukiwa na back 3 wale hata ile goli ukiangalia walofungwa Yanga wanapigwa counter. Lakini ukiwa na back 3 nani ukiwa na back 4 kule nyuma, so back 3. Ukiwa na back 4 una uhakika kwamba tayari hapa nyuma usalama, kwa sababu yule nani Frank Assinki hapandi, Jobu hapandi, Baka hapandi. Lakini ukicheza na namba 2 kule Israel Mwenda anapanda. Kwa pale unakuwa una uhakika. Lakini I believe kocha wa Yanga ni mzuri na ni mzoefu kwa njia yoyote ile. Anatolewa huyu Silver Striker. Ili mradi Mzize karudi. Mimi sina mashaka tena.
Bwana, kwenye hiyo mechi mimi nimeongea na rafiki yako mkubwa kabisa, na amekiri bwana wewe ni mshikaji wake kitambo sana. Kabla watu hawajakufahamu wewe, watu hawajamfahamu yeye. Mandala ameniambia kwamba wao siku ya Jumapili wataenda kuwafundisha mashabiki wa Yanga jinsi ya kuipenda timu yao. Watajaa kwa kununua tiketi na pia itakuwa Simba Day 2. Yaani anaombi kama mashabiki wa Yanga wameomba kwa viongozi wao waingie free, wao wanaomba viongozi wao waite wasanii kama Simba Day, lipige burudani kama la Mbosso lile. Baada ya mechi stage nje iwepo.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Unapomzungumzia Simandala mwehu yule. Lakini kitu kingine kunako swala la viingilio. Simba tuna hali mbaya sana kiuchumi.
Ah bwana wewe.
Simba tuna hali mbaya, na ukizingatia Mo kashaisusa timu.
Simba yuko vizuri bwana.
Tuna hali mbaya sana kiuchumi. Sisi ndo watu wa ndani tunajua, nyinyi ni waandishi wa nje. Mimi ni familia ile naijua. Tuna njaa moja mbaya. Nakupa mfano, ilitokea tu tenda la mashabiki kwenda kutangaza jezi mikoani. Ile tenda lilipofika tu pale klabuni wakasema bana sisi tuna njaa. Msemaji sikaenda kutangaza jezi chaka tu chaka. Kwa hadhi yake na heshima yake ya Ahmed Ally, sio kufanya zile kazi. Jamani jezi, tunauza jezi kama mnada na kispika. Sio unanielewa? Njaa blaza.
Sio kwamba alienda kutoa elimu ya jezi feki.
Elimu gani ameifanya yule? Mimi cha maana alichokiongea pale sijakiona. Wewe mtu anapanda stejini na jezi feki, unaelimisha watu, unatangaza biashara za jezi feki. Wewe mtu anapanda stejini pale, oh jamani ndio jezi feki. Ina maana unaonesha watu hata jezi feki. Elimu ndogo. Kwa hiyo mimi ninachokwambia kitu kimoja. Pale kuna njaa. Yaani ukiweka kiingilio bure Simba, viongozi watajiuzuru wale. Watafukuzwa wote. Hela inatoka wapi? Bonus zinatoka wapi? Posho zinatoka wapi? Yanga wanaweza kaeka bure, GSM anatoa hela. Usaba bonus milioni 500 anaambia basi fresh. Nitumieni account number hii hapo. Sasa haya Simba milioni 500 hadi mtu aende Dubai akasaini ni leo. Hela ya Simba haitoki kwa hadi umesaini. Hadi ukasaini Dubai. Niambie.
Kwa hiyo tukimalizia hapa tunapigia mstari Yanga makundi unaiona.
Hali ni mbaya. Yanga lazima. Yanga zikutolewa na Stellenbosch brother. Kama Yanga akitolewa na Stellenbosch, nani Silver?
Silver Strikers. Pagawa MCHOME.
Yani we acha. Kama Yanga, mimi naamini kabisa Yanga hawezi kutolewa na Silver Striker. Ikitokea Yanga katolewa na Silver Striker pale Benjamin Mkapa, mimi na chama mdomo hivi kila mmoja apite anakojoa mdomoni. Na chama mdomo wazi. Pale geti kuu la Benjamin Mkapa, umetoka ndani umekunywa konyagi, umekunywa gongo, mkojo umekubana, njoo kojoe mdomoni kwangu. Na sitemi na meza. Yanga wakitolewa na Silver Striker.
Haya bwana, hiyo bwana
Akitolewa, elewa hii. Hii ni ahadi naweka, nitakuwepo Benjamin Mkapa.
akitolewa.
Yanga akitolewa na Silver Striker, Yanga akashindwa kwenda makundi, napiga goti pale mbele ya Benjamin, lango la Benjamin Mkapa, lango kuu lile, na chama hivi mdomo. Pita na mkojo wako umekubana, wagongo, wa konyagi, wa Keivanti, wa soda, wa maji, nikojolee. Na serikali isiingilie. Yanga hawezi kutolewa na timu ndogo kama ile pale bana. Kojoa unavyoweza, nimeruhusu. Yanga akitolewa na ule mtoto mdogo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.